Sana.
Asante.
Sio mbaya tukimpa maua designer wako aliokudesignia anaitwa nani?
Anaitwa Juju Stephens. Yes.
Okay. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Tumeona siku hii ya leo ni season ya kuziwa Impact siku mbili, unajisikiaje siku hii ya leo?
Ndio. Najisikia vizuri sana. Nimekuwa miaka 3 ya baraka na kiukweli tumeuona sana mkono wa Mungu ukitembea na sisi kama wakati wa Mungu kabisa.
Okay. Okay. Hiyo ni umesimama kama mwandaaji lakini pia umesimama kama mwimbaji siku hii ya leo.
Yes.
Baraka dabudabu kweli kweli. How does it feel pia kuona kwamba kitu ni chako umekiandaa alafu pia bado unahudumu siku hii ya leo?
Najisikia furaha, nimekuwa nikihudumu miaka yote, lakini hata nilikuwa nawaambia watu kwamba leo naenda kuhudumu, lakini pia natamani kuhudumiwa zaidi na wenzangu, natamani kupokea zaidi kutoka kwa wenzangu.
Okay.
Kwa hiyo leo ni siku ya tofauti kabisa kwangu.
Okay.
Yeah.
Yes, sasa ikishaisha hii tunaona tutakuwa kuna leaders, baada ya leaders sasa tegemea kitu gani kingine kikubwa?
Tutegemee vitu vikubwa sana kwa Halisi Ministry, lakini pia kwa wakati wa Mungu season inayofuata. Tuwe very tuned, watu wasisahau follow account yetu ya Wakati wa Mungu Instagram, lakini pia Halisi Ministry kama huduma ambayo tunafanya. Yako mambo mengi ambayo tunatarajia kuyafanya mwaka huu, lakini pia na mwakani. Kwa hiyo watu tu wawe tuned, yanafuata yapi tutasema.
Okay. Umekuwa karibu sana na I mean, wewe ndo management ya kwako pamoja na ASM Nikondo amehusika kwa ajili ya kumwalika Israel Mbonyi siku hii ya leo.
Ndio, ndio.
Israel ni mwimbaji, wewe ni mwimbaji. Tutegemee chochote kitu hapa katika hizi siku zote ambazo mpaka sasa hivi ashaka Tanzania.
Kama kuna chochote kitu basi tutawaambia, lakini kwa sasa hivi tumemuita kama mgeni. Wakati mwingine unajua mahusiano ni kitu kizuri kabla mambo mengine, kwa hiyo tunajenga kwanza mahusiano. Kama kuna kingine kitafuata basi Mungu atatupa neema.
Okay.
Yes.
Sawa, mara baada ya kutangaza kwamba baadhi ya tiketi zimeisha, watu wa gospel Warokole walishangaa sana, baadhi ya watu wakisema kwamba mbona zimeisha haraka? Kwa nyinyi hii imejenga picha gani?
Kwa kweli imekuwa ni historia nzuri na tukutegemea kiukweli, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu na upendeleo wa Mungu ambao ametupa, jambo limewezekanika. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema ni neema ya Mungu tu, hakuna chochote.
Okay, na nilisikia baadhi ya Warokole wanasema kwamba Warokole bwana wamezoea vile vitu vya bei rahisi vya 20,000, lakini tumeona watu sasa hivi wamenunua kweli kweli, ya vitu tiketi zilikuwa za nani kidogo, lakini zimeisha. Unaamini kwamba Warokole ni kweli wanapenda vitu vya cheap?
Siamini sana. Si unaona leo watu wamekuja. Si unaona leo watu wamekuja. Kwa hiyo siamini sana katika hilo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi la mwisho kwa kweli, nikurudishe nyuma kidogo, back on the days kwenye kazi zako sasa. Kuna siku ulialikwa wewe na Paul kwenye event fulani hivi, ghafla mkaja mkapost kwamba event hii imekuwa postponed, mkatolea sababu, lakini ghafla hamkutoa tena sababu.
Yeah.
Kipi ilikuwa nyuma?
Hata sikumbuki ni event gani, lakini nje ya nchi.
Ilikuwa nje ya nchi I think, kama sio Kenya, Uganda, kitu kama hicho.
Kiukweli sikumbuki, ni mkweli, lakini kama tulisema kwamba imekuwa postponed, basi kweli inawezekana ilikuwa iko postponed. Na kwa sababu kama hatukutoa sababu, basi haikuwa na sababu ya maana sana ya kuitoa.
Okay.
Yeah, ila kama ingekuwa na sababu ya maana sana basi tungesema. But to be honest, sikumbuki.
Naona jaribu kuvuta picha.
Yeah, najaribu kuvuta picha ni event ipi, kiukweli sikumbuki kabisa.
Okay.
Yes.
Okay. Mimi nikutakia kila la heri dada Rehema.
Asante. Karibuni wakati wa Mungu.
Vyema kabisa sio. Asante sana.
Thank you.